Simba Sports.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama mnamaliza wote salama na hakuna majeruhi makubwa, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, nataka tusimulie scenario moja ambayo ilitokea pale. Maana tunaona kuna muda Simba anapata penati, ukawa mashabiki wa Simba wanashangilia, unaonyesha mikono ile afu unafanya hivi kama unamlea mtoto bwana, kama mnabebwa hivi.
Mambo ya mpira, unajua kwenye mpira kuna vitu vingi na mchezaji anapocheza mara nyingi anakuwa kwenye tension, alafu wewe mwenyewe nafikiri game umeiona, Watanzania wameiona. Ujue bahati nzuri siku hizi Azam wanaonyesha game. Kwa hiyo hakuna mtu akumdanganya. Kwa kama refa alitoa penalty ambayo ilikuwa sahihi wataona, kama penalty ilikuwa sahihi wataona, lakini mwisho wa siku tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa wewe uliokuwa uwanjani, ni sahihi sio sahihi?
Yeah.
Yaani wewe kwa maoni yako kama mchezaji, maana ulikuwa karibu.
Naweza nikawa nilikataa kwamba sio penalty, lakini mtu anaiona kwenye TV labda ikawa penalty, lakini mwisho wa siku watu wataona. Lakini tunarudi pale pale, hata mechi dakika za mwanzo wao walishika. Kwa hiyo game sasa hivi kama unaziona marefa wanazimaliza wao, sio mtu siku anayekuwa fit anamaliza mechi.
Ndio.
Ifikie kipindi kwamba mtu kama ana uwezo wa kushinda game basi ashinde. Kama hana uwezo wa kushinda game basi ahukumiwe, afungwe.
Nyinyi katika mchezo wa leo mlikuwa mna uwezo wa kuimaliza game au kuiamua, kwa maana kushinda?
Ya, na tulikuja na surprise kwamba kwa sababu tumepoteza game nyingi na sisi tunataka tucheze kila mechi, tucheze finali. Kwa sababu watu wanaijua Prison. Prison sio timu ndogo, sio timu ya kukaa huku ilipo. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tuonyeshe washabiki kwamba hata sisi tunaweza kufanya kitu.
Ndio, lakini katika mchezo wa leo mnaonekana kwa muda wote wa dakika 90 mmekaa sana nyuma, watu idadi kubwa ya wachezaji wakiwa nyuma tofauti na kuwa mbele zaidi.
Ni game plan, game plan ya mwalimu kwa sababu tuko ugenini. Na Simba sio timu ndogo, timu kubwa ina wachezaji wengi wanaocheza kimataifa. Kwa hiyo tuliheshimu Simba, ndio maana tulicheza kwenye mfumo ule.
Ndio, wazee wa Mbeya kule wameomba bwana timu ipelekwe tena Mbeya, maana Rukwa kule wanaona kama ipati matokeo zaidi. Wewe kama mchezaji, maoni haya ya wazee unadhani ni kweli yanachangia kupata matokeo mabaya?
Ya, inawezekana ni kweli kwa sababu siku zote timu ilipoanzia, mtoto anapoanzia pale alipozaliwa anapokuwa, basi wale watu wa pale ndo wanajua mtoto huyu ana tabia gani. Hata mimi ni kijana ambaye nacheza ligi kuu hivi, lakini nimezaliwa Urambo. Mwisho wa siku hata nikifa huku napoishi wapi Mbeya nitarudishwa Urambo. Kwa hiyo mwisho wa siku timu yetu na sisi kwamba kuna watu wanaijua Prison. Kwa hiyo wale wameiomba timu yao na naamini tunaweza tukaanzia moja pale.
Shukrani sana.
Asante, nashukuru.